Walimu wa JSS wametishia kutoripoti shuleni muhula huu wa pili kwa sababu wakilaumu tume ya kuajiri walimu TSC kwa kukosa kuheshimu uamuzi wa mahakama ulioagiza wapewe ajira ya kudumu. Wakiongozwa na katibu wao Polycarp Mutugi, walimu hao wamesema kuwa mgomo huo utaendelea hadi wakati malalamishi yao yatashughulikiwa. Linda Momanyi anasimulia mengi. Walimu wanagenzi wa shule za sekondari za msingi wamesema kuwa hawatarudi kazini kuanza muhula huu wa pili shule zitakapofunguliwa. Walimu hao wamesema kuwa mahakama ilitangaza kuwa muda ulioongezwa wa mafunzo ya nyanjani kuwa kinyume cha sheria, hivyo wanagenzi hao ambao wamefunza kwa mwaka mmoja wanapaswa kuajiriwa. Katibu wa walimu wanagenzi kaunti ya Murang'a Polycarp Mutugi ameishtumu tume ya kuajiri walimu TSC kwa kupuuza amri ya mahakama na kuendeleza mafunzo hayo ya nyanjani mwaka huu. Mutugi vilevile amesisitiza kuwa watarudi kazini iwapo malalamishi yao yatashughulikiwa na wamelipwa fidia kwa kipindi ambacho hawajalipwa ipasavyo.
It is affirmed that an intern is entitled to the full rights and benefits of the under the Employment Act. So TSC has also violated the rights of interns because we have not been receiving these benefits.
We want TSC to obey the court order and compensate the 46,000 teachers for offering faithful services to the commission. Mogul's power!
Kulingana na walimu hao, wanafaa kupewa bima za afya ambazo zitashughulikia matibabu yao kama walimu waliohitimu, kwani bima walizonazo hazishughulikii mahitaji yao ipasavyo.
Have killed themselves because of this 17K we are getting.
Yes.
And they are taxing us, they are deducting us housing levy, and then they are saying that we are not their employees. Who are we?
Walimu hao wamelaumu serikali kwa kupuuza malalamishi yao na kusema kuwa watarejea kazini tu iwapo malalamishi hayo yatashughulikiwa.